Naam, katika hii topic ya faithfulness unaweza waambia nini mchungaji katika Sipati Radio?
Yes. Mimi kitu ambacho wasaizi wanasema sijui wanawake wanauawa ina result kwa sababu ya kutokuwa waaminifu. Yaani inastahili mtu kama umeoleka ukuwe faithful. Usiaiangalia huku na huku kwa sababu uli make decision. Na hiyo ndio sababu wanawake wengi wanauawa sana. Hiyo kitu inaharibu sana.
Na wale wenye kwa
Babe, huyu Naliaka ni nani?
Naliaka.
Nimepata Naliaka kwa simu yako, ni nani huyo Naliaka?
Naliaka amesema nini sasa?
Huyu
Naliaka ni nani?
Si nimepata huo mnachati na yeye, sijui mnaongea mambo ya love na Naliaka kwa nini?
Mimi sina ubaya na Naliaka.
Hapana, kuja uniambie Naliaka ni nani?
Sina ubaya na Naliaka.
Hapa nataka kujua Naliaka ni nani?
wewe, hii ni studio,
Hamna.
Nataka kujua Naliaka ni nani?
hii ni studio.
Si ngoja nimalizie kwanza mafuta.
Hapana, nataka kujua kwanza Naliaka.
Huyu ni nani?
Nimevumilia kwa muda mrefu.
Huyu ni mke wangu.
Huyo Naliaka ni nani?
Huyu ni mke wangu ambaye nampenda sana.
Pastor, umekuja kushauri na kumbe Naliaka ni nani tena?
Napata Naliaka kwa simu.
Twende tuongee.
Sijui wana chat, sijui wana amka, amka, amka.
Kujeni msolve hii kesi.
Mniambie kweli tuko live.
Amka, amka ukuje uniambie Naliaka ni nani?
Tuko live. Tuko live.
Twende niambie. Naliaka huyo ni nani?
Watazamaji mnasikia hiyo? Mmesikia hiyo watazamaji? Yaani pastor mzima anakuja kwa kupeana ushauri ya faithfulness na kumbe yeye si faithful kwake. Tuweke ngoma.